Kwa majina naitwa Fanuel Mkisi. Mimi ndio nilikuwa nimeteuliwa na kamati kuu ya chama changu kugombea ubunge jimbo la Vwawa kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na leo asubuhi niliwahi katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Mbozi. Kwa kuwa nilikuwa nimepata taarifa za kiintelijensia toka juzi kwamba kuna mpango wa kunipola fomu, niliingia kwa ujanja kabisa nikiwa nimeongozana na mgombea wa ubunge kupitia Chadema jimbo la Mbozi. Baada ya kupitia geti kuu hili, niliamua kupitia geti dogo la nyuma. Lakini kwa sababu tulikuwa tumehisi harufu chafu ya uvunjifu wa zoezi zima hili, tulitafuta bahasha ambazo ni empty, ziko wazi, hazina kitu, zina vitu vingine isipokuwa bahasha moja ilikuwa ina risiti. Ilikuwa ina risiti niliyolipia dhamana yangu ya shilingi 50,000 kwa ajili ya shughuli za uchaguzi. Sasa wakati tunakaribia hapa mbele ya ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, tuliwaona vijana kama wanne hivi wakifanya usafi kwenye maua, lakini kumbe walikuwa ni wahalifu. Na sisi kwa sababu tulikuwa tumegundua hii mbinu, tukawatanguliza vijana ambao walikuwa na bahasha tupu. Ile wanajitokeza tu vijana wale wakakwapua bahasha tupu. Sisi tukafanikiwa kuwa na fomu zetu ambazo zilikuwa nyuma ya walinzi wangu nyuma, tukaenda nikakabidhi hizo fomu kwa mkurugenzi. Zoezi la kukagua limekwenda kama ambavyo ilikuwa limepangwa, lakini sasa hivi nimeitwa na msimamizi wa uchaguzi. Ameweza kunipa maelezo ya kwamba amenipa fomu yangu namba 8B ambayo ameiandika kwamba hajaniteua na amesaini hapa ndugu Hanji Yusuf Godigodi. Na sababu ambazo amezitoa, amesema sababu ya kwanza, amesema hakuna uthibitisho wa mimi mgombea kulipa dhamana ya shilingi 50,000. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia kwamba nilikwapuliwa fomu hapa bahasha hapa asubuhi ambazo zilikuwa zina risiti. Bahati nzuri nilikuwa nimepiga picha kwenye simu yangu. Kwa hiyo haraka haraka nikaenda kuprinti nikapata risiti zangu. Lakini wakati huo huo, wakati nalipia, nilienda kwa wakala wa NMB nikalipia shilingi 50,000. Lakini kwa bahati mbaya mtandao ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo jioni wakati wanapiga hesabu zao ikaonekana hela imeingia. Kwa hiyo kuna double payment, nimelipa mara mbili. Kwa hiyo hata kama hajazitambua hizi kopi tulizozitoa kwenye simu, bado nina malipo haya ambayo siku tatu nyuma nilifuata mkurugenzi akanambia haya ni malipo halali, unaweza kurejeshewa. Lakini mimi nikasema sihitaji kurejeshewa kwa kuwa mmekataa malipo haya na akaunti hii ni ya kwenu kabisa, miscellaneous account ya halmashauri ya wilaya Mbozi, basi hii fedha itumike kama fedha yangu ya nini, ya kulipia dhamana. Lakini hapa amesema kwamba hajaniteua kwa kuwa sijalipia dhamana. Lakini sababu ya pili amesema tamko la kisheria lina utata juu ya mahali nilipotolea. Ndugu zangu wananchi, fomu zote nimekwenda mahakamani, ninayo risiti na lina muhuri wa mahakama ambao hakimu ameonyesha kabisa kukubali kwamba nilikwenda mahakamani, lakini anasema kwamba sehemu niliyoenda kuthibitisha hizi fomu haelewi. Ndugu zangu, mnamuona jina la hakimu anaitwa Nemes Elo Chami, alisaini tarehe 17 mwezi wa 8 2020 na muhuri wake huu hapa. Lakini sababu ya tatu anasema kwamba tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ya mwaka 2013 limefutwa. Ndugu zangu, mnaweza mkaona fomu hii hapa. Hakuna sehemu ilipofutwa. Hakuna sehemu ilipofutwa. Kwa hiyo hizi ni hujuma, na ukiangalia sheria ya 342 inazieleza wazi sababu ambazo zinaweza kupelekea mgombea akawekewa pingamizi na msimamizi wa uchaguzi. Ya kwanza, awe na umri chini ya miaka 21. Mimi ni above 21. Asiwe raia wa Tanzania, mimi ni raia wa Tanzania. Awe amewahi kukutwa na kesi ya jinai miezi 6 kabla ya kuelekea uchaguzi mkuu. Sijawahi kuwa na kesi hata ya kuiba kuku. Lakini na sababu nyingi ambazo mnazifahamu, hakuna hata moja ambayo imeandikwa hapa. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, ni wataarifu kwamba mambo haya yanaendelea na huenda yakaendelea kufanyika majimbo mengine. Niweze kuchukua fomu ya kuweza kukata rufaa ikiwa hizi sababu ni kweli ndizo sababu ambazo zikapelekea nikakosa haki yangu ya kugombea ubunge jimbo la Vwawa, nitakuwa tayari. Lakini ikiwa hizi sababu si za kweli na hazina mashiko, tafadhali naomba tume muweze kutenda haki katika hili ili tuweze kufanya uchaguzi wa uhuru na haki.
Natoa taarifa hii kwa wananchi, wasikubali huu uonevu. Ikiwa tume haitabadilisha uhuni ambao unafanywa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Vwawa au halmashauri ya Mbozi, na waagiza wananchi ambao ni wafuasi wangu na marafiki zangu wachukue hatua kali.
Kweli kabisa.
Asante sana, nashukuru.